E bwana, kizaazaa kimeweza kuibuka baada ya nyimbo ya Diamond Platnumz Simba kuweza kuweka wazi kutokana na zile video chafu ambazo zipo za Elizabeth Michael, lakini pia na kutoka usafini pale. E bwana, imeweza kuwa changamoto sana na mambo mengi yameweza kuongelewa kutokana na situation hiyo hapo, na inasemekana kwamba kuna video za faragha ambazo zipo za Rayvanny, lakini pia Elizabeth Michael ambaye anajulikana kwa jina la Lulu, ambapo Mange Kimambi alikuja na kusema kwamba alichokisema Dai kwenye nyimbo ya Nawaza ni kweli 100%. Hii habari nilikuwa nayo long time, ila nilikuwa naogopa kuandika, mngenisema naharibu ndoa za watu. Sasa hii habari nimeifafanua zaidi kwenye app kinagaubaga, chochote nimekiandika kwenye app, kazi kwenu. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kusema, lakini pia Mange ameweza kutajwa kwenye nyimbo hiyo hapo, na angeambiwa kama yeye angekuwa mgasi wa Diamond Platnumz Simba asingeweza kusikika, kwa sababu the way ambavyo Mange Kimambi amekuwa akimchukia sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo mpaka Diamond Platnumz mwenyewe anakijua na anaamini kabisa kwamba kama Mange Kimambi angekuwa mmoja kati ya watu ambao angekuwa wanagawa riziki, basi asingeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kupata riziki hizo hapo. Una maoni gani basi kutokana na nyimbo ya Diamond Platnumz na kusema vile ambavyo video zipo za Elizabeth Michael Lulu na Rayvanny? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.